Mnaamini elimu inaweza ikasaidia kufanikisha malengo yenu? Diperato.
Kiukweli elimu pekee kabisa, yani ile pekee haitoshi kufanikisha maendeleo ya mtu, kwa sababu kwenye maendeleo kuna vitu vingi ambavyo vina happen na kimojawapo au kitu ambacho kinaweza kikachangia at least ukafikia malengo yako, kwanza kabisa ni kumtanguliza Mungu kwenye malengo yako ukiwa kama kijana, lakini pia ni kuwa na discipline ya kila unachokifanya.
Yes.
Discipline inatusaidia pia kufikisha malengo yetu pale tunapohitaji, kwa sababu utakuwa na discipline ya time, utakuwa na discipline ya lifestyle, discipline ya kufuatilia vitu vyako and all that. Lakini pia kingine ni kujituma, kwa sababu unajua dunia sasa hivi elimu tu haitoshi. Ukiwa na elimu yako umekaa ndani, umejificha, sio kila mtu anaweza akatambua, lakini ukitoka ukakutana na connections, ni rahisi pia kufanikisha malengo yako hapa na pale. Lakini kingine especially kwa vijana ni kuwekeza muda wao mwingi katika kitu ambacho wanataka kukikuza ama kifike sehemu fulani. Kama ni artist ndio utawekeza muda mwingi katika mambo ya studio session, recording and all that. Lakini pia kama labda ni tour guide, utawekeza muda wako katika kusoma vitabu, wanyama, ndege, kufanya tour. Lakini pia kama ni mtu wa accounting, benki, yani unajua kabisa mimi malengo yangu nataka niwe mtu fulani, afanye kitu fulani, unawekeza ule muda wako katika kile kitu ambacho unataka kukifanikisha, inarahisisha zaidi.
Kufanikisha, okay. Sawa, kwenye kazi zako za muziki ni malengo gani ambayo ulishawahi kutamani kuyafikia kwamba natamani nifikie target fulani alafu mpaka sasa hivi tayari umeshaifikisha na unamshukuru Mungu?
Kwenye career yangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu malengo yangu mengi yametimia na mengine yanaendelea kutimia, ikiwepo moja ni kupata tuzo ya msanii bora wa reggae and ragga dancehall in Tanzania Music Awards 2 times. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kwenye ukiwa artist unawish one day won awards and all that. Lakini pia juzi nimewakilisha kwenye East Africa Awards pia zimefanyika hapa Dar es Salaam na nimeshinda tena, kwa hiyo ni lengo lile lile linaendelea kutimia. Lakini mimi nina record label ya Rato Nation na wasanii ambao nawasapoti kama Wadudu wa Kizazi OG.
Yes.
Ni moja ya vitu ambavyo nikiwaona wanavuka hatua, wana stage nyingine every day. Ni moja ya malengo yangu kwenye record label pia kupush other artists. Lakini kingine, I have my show inaitwa Open Mic Show ambayo tunaifanya Jango Virgin Arusha, ambayo inasaidia kuwapa platform wasanii waweze kutambulisha kazi zao, waweze kuonyesha vipaji vyao.
Yes.
Ni sehemu ambao wanakutana na watu tofauti tofauti, wajasiriamali, spenders, watu wa nchi tofauti tofauti wanakuja kwa ajili ya kuangalia ile show. Kwa kuna wengine wanapata mashavu, wanapata masponsor, wanapata mameneja, wanaendelea kukuza kipaji chao, wengine wanapata connection and all that. Lakini pia wengine wanapata confidence za kuanza kushika mic since wakiwa underground. Kwa hiyo itawasaidia kwa baadaye wakija kwa wasanii wakubwa kujua nini cha kufanya, nini cha kuongea wapi na vitu kama hivyo. Lakini malengo mengine in my business, business zangu zinavyoenda, mitikasi, lifestyle, yani God is great.
Zinaenda fresh. Unajua hao wadudu ambao umetoka kuwazungumzia hapa unawasimamia, waliwahi kuja hapa. Ilikuwa noma, vurugu vurugu nini, mambo ni mengi. Hivyo hakuna changamoto yoyote unayopata kuwasimamia?
Hapana, kwa sababu ni wanajua tuna respect, tuna respectiana. Zile hamshamsha zao zile ni moja ya career yao, yani ni moja ya sanaa yao. Kwa hiyo tuna enjoy, mimi nikiona nasikia burudani, lakini sio mimi tu, na mashabiki zao wengine. Kwa hiyo kwa wao changamoto hamna. Changamoto tu ni kwamba ni wadudu tayari, na ukishajua wadudu tayari unaelewa ni wadudu.
Lazima ududu uwepo.
Ududu ni mwingi, yani ududu ni wa kutosha kila saa.
Sawa. Umesikia mafanikio ya Diperato hapa?
Yeah. Yeah, namfuatilia kwa sababu unajua sisi tunatoka sehemu moja, sema ndo kwamba hatujuani tu.
Okay.
Yeah, namfuatilia sana, ni sister yangu na appreciate anachokifanya.
Mic weka karibu.
Wote tumetoka Arusha. Kwenye upande wa rap, kwenye upande wa wanawake tuseme vijana ambao wanawakilisha Arusha vizuri. Ukienda nyumbani uwezo kaacha kumtaja Diperato. Ndo mtu ambaye sisi tunamjua ambaye anatuwakilisha vizuri.
Diperato, yes.
So ni sister yangu na nampenda sana. Nyimbo zake pia nazo na namfuatilia.
Sawa, kwa hiyo
So mafanikio ambayo anayapata ni furaha kwangu pia, kwa sababu anatuwakilisha vijana nyumbani kule vizuri.
Okay.
Yeah, so na appreciate.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.